Kwa hamu sasa umeshafika, naambiwa kwamba wageni wetu wamefika and wako on standby. So niulize swali moja, are you guys ready?
Kwanza niwashukuru sana kwa uwepo wenu hapa, nimshukuru Mwenyezi Mungu. Nadhani wakurugenzi wa Simba na Yanga mnaweza mkaona ni jinsi gani benki yetu inapenda hizi timu zetu mbili.
It is indeed a pleasure and honor to be standing before you today. We're grateful to CRDB for giving us this opportunity to work with them. The endeavors of CRDB, whom we are partnering with, have embarked a journey on a mission to educate the masses.
Mchango mkubwa ambao wachezaji hao wawili wataenda kuutoa kwenye financial literacy, elimu ya masuala ya fedha, lakini la pili ni financial inclusion. Kwa niaba ya Simba Sports Club tunawashukuru sana CRDB.
Activity ambayo tunafanya kama CRDB is about supporting youth financially. We support youth capital, we support youth financial literacy, lakini we also support youth in terms of michezo. Zoezi ambalo tulianza leo na nimefurahi, moja, mmesema kwamba tumeanza, makubwa yanakuja. When you speak about Simba, you speak about Yanga. These are the biggest brand in football in Africa today. Sasa CRDB becomes as a partner. Sisi kama CRDB ni benki inayomsikiliza mteja, ni benki iliyo tayari kushirikiana na mteja. Leo hii tunaunganisha nchi.
And we are going to try to work together and do the best we can so that we also touch other people who are not part of this directly.
Akaunti yangu ya kwanza kufungua ilikuwa ni CRDB. Niseme tunajisikia kama niko nyumbani, sababu ni mdau wa muda mrefu.
BenkiNiSimBanking.
Oya we, benki ni sim banking.
CRDB Bank, tunakusikiliza.